Serikali ya Marekani imezikuta zaidi ya nyaraka 300 zenye alama ya siri nzito za serikali ya nchi hiyo zikiwa kwenye makazi ya rais wa zamani Donald Trump huko Florida. Miongoni mwa nyaraka zilizokutwa ni pamoja na nyaraka kutoka shirika la ujasusi CIA, usalama wa taifa NSA na shirika la upelelezi wa ndani FBI. Taarifa hii imetolewa Agosti 22, 2022 katika gazeti la New York Times lililonukuu vyanzo mbalimbali vilivyoarifiwa kuhusu suala hilo. Gazeti hilo limesema kuwa Taasisi ya Kitaifa ya Utunzaji wa Nyaraka Januari mwaka huu iligundua seti ya kwanza iliyokuwa na zaidi ya nyaraka 150 zenye siri nzito. Mnamo Juni mwaka huu, wasaidizi wa Trump waliipatia Wizara ya Sheria seti ya pili, huku seti ya tatu ikigunduliwa na FBI walipovamia makazi ya Trump mwanzoni mwa mwezi huu. Mapema jana, Trump aliomba mahakama ya shirikisho kuwazuia FBI kwa muda ili kupitia nyaraka ilizozikamata Agosti 8 mwaka huu kwenye makazi yake huko Mar-a-Lago hadi atakapoteuliwa msimamizi maalum wa kusimamia zoezi hilo. Hii ni Global TV Online. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Sanifa Khalifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.